Kambini. Ndoa zilishagoma. Mama mcheda, baba mcheda, lakini hawajaenda kozi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Jicho nyanya, mama mwili mdogo lakini ana balance, baba naye anaunguruma, mama naye yupo. Au ukipiga tu za humu ndani, mama anavimba, anajiandaa, maana lolote alishaacha hata kuvaa nini, anavaga pensi ndio anaweka kanga, maana jua lolote linaweza likatokea, alafu anaweka na hata kisu ndani, maana wakati wote ni wakati wa vita. Ndio ndoa zilishagoma. Hata ukitenga tu chakula ukikosa la kwambia lione hivi, hamwezi kitu kuweka vyombo vizuri mpaka ukivunja. Wakati unaweka tu, ndoa zilishagoma. Unapata mwanaume kukwambia, ah, naona leo umependeza mashallah. Unasema mimi sitaki utani, utani. Siku akibadilika ndio utaanza kwa, ai, bwana ananiambia, ana mashallah, mashallah. Sikiliza nikueleze, wakati wa amani itunze hiyo amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie, nishagoma. Na hivyo sasa watu wanapoona hivyo, mkipita kwenye hao mateso, watu wanafurahi, wanashangilia, wanasema huyo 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 huyo, wanashangilia, wanafurahi, wanasema acha pigwa pigwa pigwa, wanafurahi. Unajua kuna watu mkiwa na vurugu, hata hapa kanisani tukigombana, kuna watu watashangilia kwa sababu penye wenye pana mengi, mnagombana, wanashangilia. Mwingine alipigwa hapa kichwani, yani mimi nikakwepa hivi. Unajua mwingine jamani, afu ungepona unaisipika wewe. Watu ngoma zimecheza. Hakuna anayesema kwamba kwa nini unagombana, kazi ya mwingine inaharibika, ngoja tuombe, ngoja tuombe. Hawapo wala ni maadui, hawakutaka waone kazi inasonga mbele. Ndio maana mimi nasema kwamba usifurahi ndugu yangu. Anajaribu kumshauri kwamba angalau unaweza ukauona moyo wa Mika nabii wa Bwana anavyosema, ndugu yangu, mtu yuko kwenye mateso lakini adui anafurahi. Uko kwenye mapito, unalala njaa, hujala na watoto watano, yeye yuko peke yake, anafurahi. Kuna wengine usione wako ona huko hivi unashughulika na ndoa, ikifeli ndugu yangu watacheka. Wanafurahi. Kanisa limepoteza dira. Mika anasema ndugu yangu, kwa nini unafanya hivi? Lakini anasema nini? Japokuwa nimeanguka, japokuwa niko kwenye mateso, Methali anasema hata kama ingelikuwa ni mara saba, mwenye haki atainuka tena katika jina la Yesu. Haleluya. Ni ya muda tu. Nani hajawahi kuingia kwenye shida? Hayo mateso unayoyapita ni ya muda tu, mpendwa, ni ya wakati tu. Wakati utakapofika utatoka kama bulldozer kwenye hayo matope katika jina la Yesu, na watashangaa umetokaje. Kwa sababu nini? Bwana atakutia nguvu isiyokuwa